Shalom, shalom wana wa Mungu. Oh, tunamtukuza Baba wa mbingu na nchi. Tupo Kigoma, Ziwa Tanganyika. Katika malango haya ya Ziwa Tanganyika tumekuwa na maombi ya siku tatu tangu siku ya tarehe 19 mahali hapa mpaka leo, na tunatarajia kuendelea na maombi na ratiba ambayo Mungu wetu ametupa ya kuizunguka nchi ya Tanzania na maombi ya kitaifa. Tumeanzia kanda ya kaskazini, Manyara, Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Tukaenda kanda ya pwani, Zanzibar, Dar es Salaam na Pwani. Tukaenda kanda ya kusini, Lindi na Mtwara. Tukaenda nyanda za juu kusini, Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya. Na sasa tuko katika kanda ya magharibi. Tumeanzia Sumbawanga, Rukwa, Katavi, kule Mpanda, tuko Kigoma. Mungu amekuwa mwaminifu kwenye ratiba hii ambayo alinipa kwa ujumbe wa kinabii mwaka jana Disemba mwaka 2024. Bwana alisema na mimi ikifika mwezi wa 8 mwaka huu niingie na timu yangu ya maombi kuizunguka nchi. Na jioni ya leo ya tarehe 22 siku ya Ijumaa mwezi Agosti 2025 tutakuwa na safari ya kuelekea Mwanza. Taomba mahali pale kwa siku tatu kabla tujaelekea Dodoma, makao makuu ya nchi yetu, kuhitimisha safari ya maombi. Na tutapita sehemu za kanda ya Ziwa Victoria pia kuendelea na maombi haya. Mungu ametupa neema ya kuiombea nchi katika kipindi hiki. Mungu aliposema nami mwaka jana sikuelewa ni kwa nini, lakini baada ya mambo mengi yaliyoendelea kwenye taifa letu la Tanzania na kwenye nchi yetu ya Tanzania, nimeweza kuelewa kwa nini Bwana alituelekeza kuwa na maombi maalum hasa kwa ajili ya taifa wakati huu. Namshukuru Roho Mtakatifu ambaye ametupa neema ya kuomba. Mimi na timu yangu ya maombi na mke wangu Oliver tumekuwa pamoja naye na vijana wangu tukizunguka tukiomba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Habari Njema Ulimwenguni, timu nzima ya viongozi ambao wametuwezesha na kutufanikisha kufika katika mizunguko hii, na wale ndugu na jamaa waliotupokea kule Dar es Salaam, kule Mtwara. Mungu azidi kuwabariki sana na kuwapa neema kwa sababu ya upendo wa kiungu ambao ametuonyesha. Mungu wa baraka awe pamoja nasi na kuhakikishia kwamba kwa macho ya rohoni ambayo Mungu ametupa kuna mambo mazuri ambayo yanakuja mbele ya taifa letu. Ni kweli kuna mambo mengi yameendelea ambayo yametupa simanzi, kasha tamaa, lakini bado Bwana Yesu yupo Tanzania na anatawala nchi hii, na bado kusudi na mpango wa Mungu halisi huko Tanzania, kama anavyosema, anayajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani, si mabaya, kutupa tumaini siku za usoni zinazokuja. Liko tumaini Mungu ametuandalia. Tuwe na imani kwamba liko tumaini siku za usoni. Tunamshukuru Mungu. Hii ni Kigoma Tanganyika. Tumeiona Kigoma inapendeza. Kigoma ni mahali pa furaha, ni nchi nzuri, ina madini, ina ziwa, ina uvuvi, ina dhahabu, ina vitu vya thamani, madini mazuri, ina watu wazuri wenye ukarimu, Waha wa Manyema. Tunampa Mungu utukufu kwa ajili ya makabila yote ya kanda ya magharibi, kanda ya kusini, nyanda za juu kusini, kaskazini, ziwa Victoria, katikati ya nchi ya Dodoma, mashariki kule. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao wote. Tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali chake. Namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kutupa neema hii. Mungu akubariki, akukumbuke na uzao wako. Mungu akupe nafasi katika taifa la Tanzania. Mungu akupe hofu yake na moyo wa kumcha yeye katika siku zote za maisha yako, wewe na watoto wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.